Chama cha mapinduzi mkoani Geita kimehitimisha kampeni zake za uchaguzi mdogo katika kata ya Bwongera wilayani Chato, huku kikiahidi kuendelea kutatua changamoto za wavuvi na watu kushambuliwa na mamba pamoja na viboko katika ziwa Victoria. Akizungumza katika kampeni hizo, mwenyekiti wa chama cha mapinduzi mkoani Geita Nicholaus Kasendamila amesema chama hicho kimejipambanua kuwasaidia wananchi kwa kufikisha huduma za kijamii katika maeneo yao.
Watu hawa wameshaonyesha upendo kwako. Wewe una madeni kuanzia sasa hivi. Ujipange sawa sawa kuwatumikia wananchi hawa, na hawa tunawaombeni sana, kesho msifanye makosa. Twendeni wote kwa umoja wetu, kwa upendo wetu, kwa ushirikiano wetu, kwa nguvu zote, kwa akili zote, twende tukampigie Donard kura zote za ndio, kwa sababu ndiye diwani ajaye, chaguo la Wanabwongera.
Kwa upande wake mgombea udiwani katika kata ya Bwongera kupitia chama cha mapinduzi Donard Lunyilija amepata fursa ya kuwaomba kura wananchi, huku katibu mwenezi wa chama cha mapinduzi mkoa wa Geita Endrew Mnunke akiwahimiza wananchi kujitokeza kupiga kura na kumchagua diwani anayetokana na chama hicho.
Baada ya kumemchagua Donard atakwenda kufanya nini kwenye baraza la madiwani? Na madiwani wako hapa, na kwa bahati nzuri tumekuwa nao tangu tarehe 11 wakati tunazindua kampeni. Ndugu zangu, jambo la kwanza tuanze kwa kukichagua Chama cha Mapinduzi, kwa sababu mimi pia naamini kwamba maendeleo haya ambayo tuliopo nayo ni kwa sababu ya CCM. Bila CCM hamna jambo lolote. Na hata wakati mwasisi wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mwalimu Julius Kambarage Nyerere alizungumza, ni mambo makuu matatu ndiyo yanaweza akaleta maendeleo. Jambo la kwanza ni siasa safi, jambo la pili ni watu, na jambo la tatu ni ardhi. Sasa watu wa Mkolani, kwenye upande wa siasa safi tunaye mwenyekiti wetu Bwana Nduru, ni mtu wa maendeleo. Kwa hiyo kwa hilo hatuna mashaka. Nduru oye! Lakini jambo la pili ni watu. Kwenye kata ya Bwongera Mkolani ndiko tuna watu wengi, tunapiga kura wengi kwenye takwimu. Kwa hiyo na hilo watu wa Mkolani mko vizuri. Mkolani oye! Lakini kwenye upande wa ardhi Mkolani ndio tuna eneo kubwa kwenye kata yote ya Bwongera. Mkolani mjipongeze sana. Kwa hiyo hata wakati Julius Kambarage Nyerere anazungumza habari ya mambo matatu, watu wa Mkolani tumekamilika. Kwa hiyo mjipongeze sana. Lakini jambo lingine, kwa nini mimi niko hapa? Kwa sababu ya kukinadi Chama cha Mapinduzi. Ndicho chama pekee ambacho kinatambua utu wa watu.
Kwa hiyo tunakwenda kumpigia kura baba wa familia hii tarehe 1 mwezi wa 6. Tulivyokuwa kwenye kampeni za uchaguzi mkuu mwaka jana, nilikwenda kwenye kata moja inaitwa kata ya Nyanguku, iko pale Geita. Nilipofika pale wakaniambia, kwani kutiki maana yake nini? Nikasema ni kuweka vema. Wakasema kwa hiyo tuseme tunakwenda kuvemesha CCM oye. Kwa hiyo tarehe 1 ya mwezi wa 6 tunakwenda kufanyaje?
Uchaguzi mdogo wa udiwani kata ya Bwongera unatarajiwa kufanyika Juni mosi mwaka huu, huku vyama sita vya siasa vikitarajia kushiriki kinyang'anyiro hicho. Kutoka hapa wilayani Chato mkoani Geita, mimi ni Paschal Musa.